Juu ya Mbeya hamna kiwanja cha ndege. Nikawa nafikiria wanasema taarifa apitie kwa kupitia kwa Dr. Kitila Mkumbo ziende serikalini. Nikawa nashangaa huyu Kitila atasikilizwa kweli huyu? Ikiwa wabunge wenyewe wa CCM, wabunge wa CCM walimueleza mwenyekiti wao waziri mkuu, mawaziri wanane wajiengue, alafu waziri mkuu akaja Jumatatu akamung'unya maneno pale. Sasa huyu Kitila atasikilizwa kweli? Yaani waziri mkuu mwenyewe asikilizwe. Mimi nikawa nafikiria watu wa Mbeya, unaona bana, watu wa Mbeya wanaweza akajenga kiwanja cha ndege, si ndio? Lakini sasa utawala wenyewe huu tumerithi kutoka kwa mkoloni, eh? Mkoloni aliweka gavana ambaye alitoka Uingereza, hajachaguliwa. Sisi tukaondoa gavana, tukaweka mtu aliyechaguliwa. Mambo mengine yote tukarithi ya wakoloni. Tukaweka mkuu wa mkoa, hayupo Kandoro hapa leo. Tukaweka mkuu wa mkoa hajachaguliwa na watu wa Mbeya. Tukaweka mkuu wa wilaya hajachaguliwa na watu wa Mbeya. Sasa hapo sasa hawa watu wa Mbeya, yani rasilimali yote iko hapo mkoa wa Mbeya, rasilimali yote iko mkoa wa Mbeya, si ndio bwana? Nyanda za juu kusini mpaka leo miaka 50 hawana kiwanja cha ndege bado wanaomba eti. Sasa hapo nikajua hili ni swala la kikatiba. Nanielewa bwana? Swala la kikatiba. Kama ungekuwa na serikali ya kanda kwa mfano iliyochaguliwa, sio bwana? Kama ungekuwa na serikali ya kanda iliyochaguliwa, unaona bwana, yenye huyu mkuu wa kanda unaweza kumuita waziri kiongozi wa kanda ya kusini, nyanja za juu kusini, si ndio bwana? Hakuna ukabila wowote. Kuna Wasafia, kuna Wanyakyusa, kuna Waee. Ukabila uko wapi hapo? Maana huwa nisikia jamaa wanasema hizi serikali za kanda zitakuwa za kikabila. Kabila gani iko hilo nyanda za juu kusini? Iko kabila moja hapo? Kwanza hata na mji wa Mbeya wenyewe huu huwezi kutengeneza ukabila hapa, kwa sababu watu wameshachanganyikana hapa, si ndio bwana? Kwa mambo ya kuogopesha watu ni uongo hiyo. Sababu wewe kwa sababu unataka tuendelee na mfumo wa kikoloni. Sio bwana? Mfumo wa kikoloni ni kwamba anawekwa badala ya gavana anawekwa mtu mmoja yuko Dar es Salaam, tumemchagua basi, hapo yeye anateua magavana wengine wote kuteremka huku chini. Sasa huyu kila mtu anapokuja hapa anaulizia huyu aliyeniteua anataka nini? Haulizii hawa watu hapa wanataka nini, hawa wanamhusu nini? Wale wamemweka pale. Lakini nenda Afrika Kusini, nenda hiyo Korea Kusini unayozungumza, sio kwamba wameendelea tu, mfumo wa utawala unaruhusu hiyo. Huyu anayeongoza teremsha madaraka chini, aliye kwenye kitongoji mwenye mamlaka ni aliyeteuliwa, sio aliyechaguliwa. Kwenye ya kata aliye na mamlaka ni aliyeteuliwa, sio aliyechaguliwa. Kwenye ngazi ya wilaya mwenye mamlaka anayeamrisha polisi akukamate wewe sio aliyechaguliwa, ni aliyeteuliwa. Kwenye mkoa hivyo hivyo unaendelea tena, mnazalisha mikoa kila wiki, sio bana? Okay, watawala mnazalisha wengi tu, mnaona warasimu wengi tu kila siku, lakini kiwanja cha ndege hamna. Kiwanja cha ndege hamna, warasimu wengi. Hawa jamaa wako kwenye vyuo, nyewe si watu wa vyuo hapa, yaani wote hapa mnaotea, lini nitakuwa diwani, lini nitakuwa nani katibu tarafa, lini nitakuwa katibu kata, lini nitakuwa hilo mkuu wa wilaya, lini. Hakuna anayefikiria jua kuwa afisa kilimo anayelipwa vizuri kuliko mkuu wa mkoa wa leo. Hakuna. Hakuna anayefikiria kumlipa vizuri injinia, lakini kumlipa vizuri mkuu wa wilaya ambaye anaamurisha polisi wa kukamate wewe. Hapo bado unalalamika juu ya eti kiwanja cha ndege, taarifa apitishie kwa Kitila Mkumbo ziende serikalini. Waziri mkuu mwenyewe Chama caucus ya CCM wabunge imebidi ignored. Sasa huyu mimi nitaka kuanzia mwisho alafu naingia kwenye muungano. Sasa mimi kwenye muungano, kwa sababu kama hapo na kitia mkono atanidhibiti sasa hivi, kwa hiyo ngoja niende haraka. Miaka 48 ya muungano na dhana ya umajumui wa Kiafrika. Dhana ya umajumui wa Kiafrika. Miaka 48 ya muungano na dhana ya umajumui wa Kiafrika. Unganisha hiyo na Mbeya na kukosa kiwanja. Naendelea bana, usije ukafikiria havihusiani. Ukiwa na demokrasia ya kweli, mimi ndio maana huwa najiitaje? Najiita mwana CCM mfu. Unanielewa? Kwa sababu mimi ni muumini wa mapinduzi, dhana ya mapinduzi. Hawa wengine wanajiita Chama cha Mapinduzi, lakini waoga wa mapinduzi kama nini. Sasa wewe unakuwa Chama cha Mapinduzi, unaogopa mapinduzi. Hiki ni Chama cha Mapinduzi. Na neno mapinduzi limetoka kwenye Azimio ya Arusha. Tumenyonywa kiasi cha kutosha, tumepuuza kiasi cha kutosha. Watu gani hao? Waafrika. Waafrika. Hii hapa tupo hapa kwa sababu ni Waafrika. Hii kitu tunaita Tanganyika ni Waafrika. Hiki hii tunaita Tanzania Waafrika. Unaelewa? Hatuko pale kama Wasafwa, hatuko pale kama Wanyakyusa au Wahaya au watani zangu. Hakuna. Hakuna kitu kama hicho. Dunia ya leo hii uwe na taifa la Wasafwa na Wanyakyusa na Wahaya, yani wawe na serikali yao duniani, Umoja wa Mataifa, na sisi ni hapa. Wapi na wapi bwana? Waingereza wenyewe wanatafuta kuungana ndani ya Ulaya. Wajerumani wanaogopa, wakiangalia Asia huko wanaita, kuna watu wanaita Wachina bilioni 1 na zaidi, bilioni. Nyie mnazungumza sijui eti mtakuwa milioni 1 sijui miaka 50 ijayo, yani milioni 1 ni nini? Mnaweza mkaswekwa mfukoni tu na Wachina hapa sasa hivi. Sasa Waafrika tatizo yao hawaogopi. Wale wazimu hawa wanafikiria eti dunia hii inawangoja wao. Waliwekwa kwenye utumwa, wakachukuliwa ardhi yao, wakaletewa gavana, si ndio? Wakatawaliwa. Waliwekwa kwenye utumwa kama wanyama, wanawekwa kwenye chain, wanawekwa kwenye maboti, wamefungwa minyororo, wanakwenda kutumikishwa huko. Saa hizi hawahitaji, wameshatengeneza mitambo, hawahitaji umajiti nyeusi, wanasema mizembe hii inapiga soga tu mtaani. Wangetamani kuwaweka kwenye zoo, waje kuja kuwaangalia tu. Rasilimali zenu wanazichukua zote. Ndio hiyo mikataba mibovu mnayosaini kila siku. Mnayomaliza tu vyoo hapa, mnamaliza vyoo hapa, mnafikiria juu ya kujenga nyumba, mnasaini mikataba ya kijinga. Watoto wenu na wajukuu zenu watawekwa kwenye zoo. Hivyo vinyumba vyote vitachukuliwa na kuuzwa, vitaswagwa vyote. Sababu kwanza ukiingia deni hapa, unaanza na kajumba kako pale, unaingia deni kanachukuliwa na majembe. Hakuna kitu yani. Unaona bwana? Muungano, dhana, muungano umetokana na dhana ya umajumui wa Kiafrika, utambulisho wa kwamba mimi ni Mwafrika. Why? Kwa nini? Kwa sababu mimi sio Mwingereza, sio Mfaransa mimi. Wafaransa walikuja hapa wakatutumia sisi, wakatengeneza Ufaransa wao. Waingereza walikuja hapa wakatutumia sisi kutengeneza Uingereza wao, wakatubomoa kabisa. Dini zetu wakavunja mbali, mila zetu wakavunjilia mbali, tukawa vivuli vya watu wengine. Alafu tukaongeza kidogo kidogo, na nielewa na tunajikongoja. Mwaka 2029 tukaangalia kitu kinaitwa Tanganyika African Association kwa hapa, si ndio bwana? Afrika Kusini wanaanzia African National Congress 1912, si ndio bwana? Waafrika walianza wa mjini, waliosoma soma, waliokwenda Bama kupigana. Aisee jamani, sisi ni Waafrika. Tanganyika African Association. Kuna Tanganyika Kikuyu Association.
Hii ndio kitu gani? Kwanza Tanganyika ni nini? Hakuna kitu pale kwenye Tanganyika, kwa sababu angalia sasa 1885 mpaka 1885 mpaka 1919, hii ni miaka 34 tulikuwa tunaitwa German East Africa. Hakukuweko Tanganyika, tulikuwa pamoja na Burundi na Rwanda. Alafu kanda ya huku Heligoland Treaty, kanda yote huku ilikuwa ya Zanzibar. Yaani sultani alilalamika Uingereza wakabishana hilo, na sultani naye alikuwa anafanya viroja, yaani anagawa nchi sio yake. Yaani sultani anakubaliana na watu huku, kipande hiki cha, kwa sababu yeye alikuwa anachukua nchi yote hii. Watu wanashangaa eti Nyerere alishindikizwa na Waingereza eti na Wamarekani. Hawa ndugu zangu hawa wanasikiliza hadithi za watu eti kulikuwako Tanzania kabla ya Nyerere. Kwani sultani yule wa Zanzibar alikuwa anatembea anachukua nchi yote hii, si ndio? Tiputipu ni Nyerere alikuwepo. Tanzania ilikuwepo kabla ya Nyerere. Lakini sasa Waswahili unajua wanasoma hivi, mimi ni mwanazuoni, lakini wanazuoni ni upuuzi ukija kuangalia vizuri. Yaani mtu anatengeneza kitu hivi hapa, watu wanaamini kwa sababu imeandikwa. Unajua Mswahili ukimwambia kitu kimeandikwa, lazima ni ukweli. Kimeandikwa bwana, kuandikwa ndio inakuwa ukweli. Hivi Tippu Tip alikuwa anazunguka kote hapa. Soma historia. Yaani Wajerumani walikwenda walipewa huko Berlin kwenye Berlin Conference. Si mnasoma bwana? Walipewa vipande. Hiyo German East Africa inakwenda huko wakaanza kubishana na sultani. Sultani, hapana, hii pwani yote ni yangu. Wakamwekea jeshi pale, akatingishika. Waingereza wakaenda kuwatuliza Wajerumani, hebu mpatie sehemu kidogo basi. Akawauzia hii sehemu kidogo hapa. Unaona? Sasa hii ni miaka 34 tulikuwa tunaitwa German East Africa. Hiyo Tanganyika ilikuwa wapi? Sio bana. Alafu wakaja Waingereza 1919. Sio bana. Lakini kumbuka 1919 Waswahili waliokuwa na zagazagaa humu hawakuwa na taarifa kwamba Waingereza wameingia hapa. Kwa hiyo swala la kwamba eti tangua 1919 mtu alijitambua kama Mtanganyika, hakuna kitu kama hicho. Hii ni mambo walikubaliana huko. Sio bana. Sisi kuanza kujitambua kama Tanganyika ni 1929 ilipoanza Tanganyika Africa Association. Sio bana? Na watu wachache tu mjini. Mama yangu kule kijijini alikuwa anajua Tanganyika African Association. Nyerere mwenyewe alipokwenda Makerere towards the late 40s ndiye anamuuliza mzee Mwangoka, sijui tufanye, mzee Mwangoka anamwambia mbona ipo inaitwa Tanganyika African Association. Nyerere alikuwa hana habari. Yuko Makerere. Alafu nyie mnaeleza eti, which means Nyerere mwenyewe mpaka 1948 alikuwa hajui kuna kitu kinaitwa Tanganyika. Nyie mnahangaika hapa Tanganyika, Tanganyika ilianza lini? Mnajua ilipoanza inamaanisha nini? Hamjui. Waingereza wanajua liita Tanganyika Territory. Sijui yani ni nyika nje nyuma ya Tanga, sielewi. Sasa mimi huwa nawaangalia Waswahili ni watu wa ajabu sana. Hiyo ni miaka 35 tu. Alafu ikaja mpaka 54, 29 mpaka 54, miaka 25. Miaka 25. 29 mpaka 54. Tanzania Africa, Tanganyika African Association. Sio bana? Hawa ndio wakawa wanajenga nani wa Utanganyika, sio bana? 54 ndio kaanza TANU. Tanganyika National. Unaona hata na neno national ndio inaingia. Ile ya mwanzo ile Tanganyika African Association ilikuwa ni social welfare. Yaani ni watu wanazungumza juu ya hivi vipi, kufundishana jinsi ya kucheza nani calypso nini basi. Lakini humu humu wanatumbukiza siasa. Mara wanazungumza mambo ya mpira nini. Ni social welfare. Wakati wa mkoloni unaruhusiwa kuzungumza siasa? Hakuna. Kama mnakutana mnazungumza mambo ya kucheza bao nini, unaona bana hilo bwana, lakini humu humu wanatumbukiza siasa humu humu pole pole. Kufika 54 wakaja vijana kama sasa hivi mnavyowaona vijana wengi tu Wakina Kafulila, wakina Zitto, na wengi wao wako kwenye vyama vya upinzani actually, lakini wapo vile vile kwenye chama tawala, vijana vijana, eh? Kwa hiyo wapo, lakini tatizo ni wazee kama sisi ndani ya hivi vyama, yani matatizo hatuelewi. Sasa huo Utanganyika ulijengwa katika miaka 25, tukapata Tanganyika tano. Kutuanzia pale ni miaka 7, tukawasisimua wananchi wote, tukapata kitu kinaitwa uhuru wa Tanganyika, sio bwana? Miaka 7. Baada ya pale tukakaa miaka 3 mpaka 64 Tanganyika ikafa, si ndio? Tanganyika ikafa. Sasa angalia sasa watu wanaozungumza juu ya kufufua kitu kilichokufa miaka 48. Yaani Waafrika ni watu wa ajabu. Memory yao ni ajabu. Yaani hicho kitu wanaweza kufufua kilianza kikiwa German East Africa, inakurudi Burundi na Rwanda. Sasa hii sijui alafu kikaja kitu ambacho hawakuwa wengi hawakukijua, hawakuwa na habari nacho, kinaanzia na timu sio bana, na Uingereza. Uingereza ndio alikuwa anaijua, maana ndio nilimsikia Mheshimiwa Kafulila anasema hawakuhojiwa watu juu ya kuzaliwa kwa Tanzania. Ha? Nani alihojiwa kuzaliwa kwa Tanganyika?